Kwa hiyo ndugu zangu, tukisaini leo hapa, kabla mjatia mkono, mjue kabisa kwamba mnasaini kwenye kitu ambacho kule mwisho tumeshafunga kufuli. Kaka Mrisho, tumefunga kufuli kule bwana, hakuna extension. Wala msije ofisini kwangu kabisa. Na inasema uzuri nani wangu wa sheria iko hapa. Hatuna huo muda. Kwa sababu kwanza mradi wenyewe ni muhimu sana. Kwanza tumechelewa kufanya, ulitakiwa watu wapate hizi huduma muda mrefu sana. Lakini pia tumekupeni muda wa ziada. Mimi huyu mtu angeniambia kama engineer ni mradi wa kutekeleza ndani ya miezi maximum miezi 6 tu. And it's my hope kwamba ndani ya miezi 6 mnaenda mna. Kwa hiyo hilo moja. Pili, ubora wa vifaa. Msije mkatuletea ile maguzo yanayopasuka. Kwa hiyo hakikisheni kwamba vifaa vina ubora unaotakikana. Kama tutaenda kwenye FAT, kama tutaenda kwenye SAT, kusiwe tena kuna kwenda na kurudi nyuma. Ni kwenda tu kwenda kushuhudia vifaa bora vilivyoletwa kwenye mradi. Na la mwisho, workmanship. Ile construction standard ni lazima imiti vile vigezo ambavyo TANESCO wenye miundombinu yao wameweka. Hatutaki tena twende mbele, kuna snack, kuna sawa. Nafikiri kwenye mikataba ambayo zile taratibu za mikataba tutazifuatilia kwa 100% plus ni huu. Kwa hiyo ndugu zangu, if you think kwamba hauwezi kwenda kuutekeleza mradi ndani ya kipindi hiki, ndani ya terms ambazo ziko kwenye mkataba, leo wala usijishughulishe kusaini. Kwa jamani, mimi hapa nimeshindwa, basi tafuteni mkandarasi mwingine. Lakini ukitia mkono ujue tunaenda kufanya kazi na tunamaliza. Hakuna excuse. Hakutakuwa na excuse, sina nguzo. We hope kwamba mlifanya market survey kujua upatikanaji wa vifaa vyote na mkajua kabisa kwamba tutavipata na tutatekeleza mradi. Hakutakuwa na excuse kwamba kuna price variation, kwamba bwana kuna vita imetokea. We hope kwamba vitu vyote hizo risk zote hizo mlishazi consider wakati mnafanya submission yenu.
Mtakumbuka tulikuwa na changamoto ya ugonjwa wa Uviko 19 na kampeni kubwa ilikuwa ni kwamba tunawe na maji tiririka. Lakini sasa maji tiririka kwamba unayapata pale ambapo yanakuwepo yanatiririka. Kwa hiyo ikaja ikaonekana kwamba kulikuwa na changamoto kwamba kuna baadhi ya maeneo mengi ambao bado tuna changamoto ya kufikisha umeme kwenye vyanzo vya maji na pampu kwa ajili ya kutoa hayo maji tiririka, na vile vile kwamba kwa maana ya chanjo ya ugonjwa wenyewe kwamba kulikuwa bado na changamoto ya kuhifadhi, kwamba pamoja kwamba tuna miradi ya umeme vijijini inaendelea, lakini ulikuwa unakuta labda umeme unafika lakini kuna chanjo hakijafikiwa. Kwa ndio ndugu zetu wa Umoja wa Ulaya ndio wakawa wametuongezea hizo euro milioni 15 sasa kwa ajili ya kuyafikia hayo maeneo, kwa maana ya kupata maji tiririka na kuhifadhi hizo chanjo, sio kwa uviko tu, kwa magonjwa mengine yaliyopo yanayoambukiza ambayo yangehitaji kuwa na maji, kuhifadhi chanjo na mengine ambayo yatakuja ambayo hatuyafahamu.
Kimsingi mradi huu mahususi wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na pamoja na pampu za maji ni sehemu ya mchango wa Umoja wa Ulaya kwenye sekta ya nishati Tanzania, hususan katika kupeleka umeme vijijini. DG ameelezea hapa kwamba haya ni sehemu ya makubaliano ambayo Umoja wa Ulaya uliingia pamoja na serikali ya Tanzania mwaka 2017. Ikiwa ni jitihada za kutoa mchango katika mikakati ya serikali ya kupeleka umeme vijijini ambayo kipindi kile ilikuwa 2017 18 mpaka 22 23. Kwa hiyo makubaliano haya yanaisha mwakani. Na makubaliano ya mwanzo kama nilivyosema yalikuwa ni milioni 50 euro ambayo ni karibu bilioni 134 hivi kama sikosei. Lakini baada ya kulipuka kwa ugonjwa wa Uviko 19, tulikaa tena na serikali kuona umuhimu wa kuona jinsi gani Umoja wa Ulaya pia ukachangia katika jitihada za kupambana magonjwa yanayoambukiza pamoja na hiyo ugonjwa wa Uviko. Kwa hiyo tukakubaliana na tukaongeza pesa. Kwa hiyo kutoka zile bilioni 134 tukaenda tukaongeza milioni 15 euro zaidi ambazo ni kama bilioni 37 hivi. Kwa hiyo ukijumlisha jumla ni kama bilioni 160 kwa ujumla wake kwa pesa ambazo tunawapa REA kwenye miradi ya umeme vijijini.